Nitarudia kuisema hapa. Ikifika Januari kwenye dirisha dogo la usajili, watakaoamua ni wao, watupe mapema mchezaji wetu au wamng'ang'anie aendelee kula mshahara wa bure, aendelee kupiga mpira nje anapoona goli. Very simple. Na hilo sitanii.
Maamuzi ni yao.
Yaani wao ndio watatuamulia kwamba watugee mapema mchezaji wetu au wamng'ang'anie. Wao wataamua sasa Wasaudia. Wataamua Wasaudia wao wanachokitaka. Wakitaka watugee saizi, wala. Wakimng'ang'ania ataendelea kula mshahara.
Kipindi kile mlimtaka wakamng'ang'ania wakaweka ngumu hivyo hivyo.
Kipindi kile sasa ilikuwa bado. Sasa hivi yani ni kwamba ni wanaamua wao. Wanaamua wao wenyewe wa Saudia. Mtaamua. Asalamu alaikum, shalom shalom shalom. Mtaamua nyie sasa. Mnatupa Januari au mnaendelea kuvimbisha mishipa ya shingo hiyo. Afu akifika kwenye goli anaweka tu nje kwa mashabiki huko mpaka mumpige. Using'ang'anie vitu vya watu. Jamani.
Mwenyewe anataka kwenda sehemu anataka.
Juzi ndo maana nimeelewa. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna timu moja hapa Tanzania kuiongoza ni rahisi sana. Nikanambishia, timu kubwa kama hii timu kuiongoza rahisi sana. Juzi ndo nimeamini. Kumbe ukiwa tu na plate ya ubwabwa na ndizi mbili ukaongeza na matikiti kidogo, shekhe, unaongoza watu vizuri tu.
Ipi timu ipi?
Kuna mtu amesha kuniambia kuna timu Tanzania hapo ukitaka kuiongoza yani rahisi sana. Nikawa nambishia, watu wakubwa wana uzoefu. Kumbe ni plate tu ya ubwabwa. Yaani waite wote, alafu pika ubwabwa uanze kunukia kwa nyuma, alafu wewe zima taa, ukiwasha wewe ondoka, utakula ubwabwa, shughuli imeisha. Ni ubwabwa tu.
Sio mbinu.
Ndizi mbili na matikiti kidogo pembeni. Ndio. Baadaye wanaulizwa, ndio ilikuwa nini? Hatuelewi. Kumbe harufu ya ubwabwa. Watu wameuza timu kwa ajili ya ubwabwa. Mungu alitupa bahati sana kwa mashabiki wa Yanga. Wana Yanga wenzangu, mshukuru Mwenyezi Mungu angalau kwa siku mara moja kufanya kuwa shabiki wa Yanga. Unauza timu kwa ajili ya pilau na ndizi na tikiti. Kuna mmoja nimemwona anaongea, huyu mwenyekiti hafai, tonge lipo mdomoni. Mkutano kiuni nini, si umeze kwanza wewe. Wewe unataka kupata nini timu nzuri kwa ubwabwa huu?